Hello. Karibuni tena, na leo tutajifunza namna ya kusikiliza kitabu chochote cha Kiswahili. Kipindi cha nyuma tuliangalia kwamba kumbe ni kitabu tu cha Kiingereza, lakini hapana. Sasa hivi kuna AI inakusaidia wewe, badala ya kusoma kitabu unasikiliza kitabu chochote cha Kiswahili ambayo inakusaidia kupata maarifa mengi sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza kusoma kitabu kama mkate laini kwa kusikiliza tu. Ni aje, inakuwaje? Mtuone. Inakuwa hivi. Kama una application inaitwa Adobe Acrobat, basi unaweza ukaifungua, ila kama hauna basi unaweza ukaipakua. Application yenyewe ni hii hapa, inaitwa Adobe Acrobat. Hii application inakusaidia wewe kuweza kusikiliza kitabu chochote kwa lugha sasa hivi nyingi sana, Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa. Madam tu hakikisha lugha ya kitabu ikoje na unaweza ukasikiliza. Ngoja tuone tunafanyaje. Pakua, fungua Adobe Acrobat. Baada ya kuwa nimeshaipakua, mimi ninayo tayari, ndio maana ninaifungua tu, lakini ukiingia katika Google Play Store unaweza ukapakua na ukaanza kusoma. Angalia sasa, kuna kitabu tumeshatafasiri, kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa au Testimony for the Church, gombo la kwanza. Hiki ni kitabu ambacho kimetafsiriwa na jumuiya ya watu kutoka Marekani ambao ni Watanzania wakishirikiana na wachungaji pamoja na watumishi mbalimbali wa hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa kitabu hiki kiko tayari na wakati wote kinaweza kikaingia katika maduka ya ABC kikimeweza kuchapwa, pengine bado mipango inaendelea. Kitabu hiki tunakisikiliza leo. Ni raha sana kusikiliza kitabu. Kitabu hiki ni kikubwa, kina kurasa 900 gombo moja, na magombo mengine yana kurasa 800, 700. Sasa kwa kukisoma kwa kweli ni changamoto. Mpaka ukimalize sio rahisi, lakini basi ni rahisi leo kwa sababu unaweza tukasikiliza. Bonyeza hapo hii Shuhuda kwa Kanisa. Hicho kitabu kitakuja hapo, utakiona jinsi kilivyo kwa sasa, muonekano wake. Kitabu kizuri sana, ni kitabu ambacho kinatoa ushuhuda kwa kanisa. Alafu bonyeza hapa kwenda kwenye ukurasa namba 1. Alafu okay. Tayari tuko ukurasa namba 1 hapa. Huu ndio ukurasa namba 1. Tunaanza na hilo cover, imeandikwa Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, Ellen G. White aliandika mwaka 1800 mpaka 55 mpaka 1868. Lakini pia maelezo kwa ujumla yako hapa, hao ndio wahusika waliotafasiri na kukitengeneza kitabu hiki. Lakini moja kwa moja sisi tunataka tuende kwenye sura, mfano labda nataka niende sura ya 4. Kwa hiyo nikitaka kwenda sura yoyote ile nitaisearch. Unatumia kitufe hiki hapa ambacho kikibonyeza kitakuletea menu ya kusearch. Kwa hapo unaandika sura ya tuseme 4, hivyo ya 4. Ukishamaliza unasema search. Kwa hiyo tabu hapa sema tap to cancel, kama unataka kucancel ukibonyeza hapo ita cancel, lakini sisi tunataka tusikilize kitabu hiki kuanzia sura ya 4. Sasa tushafika katika sura ya 4 hapo. Ukishamaliza unakuja unafunga hiyo search hapo, alafu unabonyeza sehemu hii hapa ili kupata menu. Bonyeza sehemu hii. Oh, tumeenda wapi tena jamani? Bonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo itakupeleka katika menu. Hiyo menu inakuja hapo. Ikisha kuja bonyeza read loud hapa. Sasa hapo sijawaelekeza namna ya kuchagua lugha.
Vijana na mashoga, lakini alichagua ushirika wa Wakristo ambao mazungumzo yao yangemfundisha njia ya maisha.
Hapo kitabu kinasomwa
Tabia yake ilikuwa makini na yenye tafakari, serious, zaidi ya miaka yake.
kwa lugha ya Kiswahili, ni kompyuta inasoma hiyo.
Alikuwa mpole na mwenye amani, na akili yake. Sura ya 4 Kuliacha kanisa la Methodist. Familia ya baba yangu bado ilikuwa ikihudhuria kanisa la Methodist mara zingine, na pia mikutano ya madarasa iliyofanyika katika nyumba za watu binafsi. Jioni moja ndugu yangu Robert na mimi tulienda kwenye mkutano wa darasa. Mzee kiongozi alikuwepo.
Ilipofika zamu ya kaka yangu, alizungumza kwa unyenyekevu mkubwa, lakini kwa uwazi, juu ya umuhimu wa uimara mkamilifu wa kukutana na Mwokozi wetu.
Nadhani umesikia kwamba sasa hivi akili bandia inaweza ikakusomea kitabu kwa lugha ya Kiswahili pia. Sasa ni namna gani ya kuweza kutafuta lugha? Cha kwanza unabonyeza pale kwenye sehemu ya menu nilipokuelekeza hapo. Ukishafika kwenye menu hapo, unaenda kwenye view settings hapo, alafu sorry, sio hapo. Unaenda kwenye, ngoja kidogo, unakuja hapa, oh, more text, no.
Sura ya 4 Kuliacha kanisa la Methodist.
Ukishabonyeza hapo, unabonyeza kitufe hiki hapa,
Familia ya baba yangu bado ilikuwa ikihudhuria kanisa la Methodist mara zingine, na pia mikutano ya madarasa iliyofanyika katika nyumba za watu binafsi.
hiki hapo hapo. Ukishabonyeza hapo, unasema choose language.
Jioni moja ndugu yangu Robert na mimi tulienda kwenye mkutano wa darasa.
Hapo unachagua lugha ya Kiswahili.
Mzee kiongozi alikuwepo.
Lugha ya Kiswahili
Ilipofika zamu ya kaka yangu, alizungumza kwa unyenyekevu mkubwa, lakini kwa uwazi, juu ya umuhimu wa uimara mkamilifu wa kukutana na Mwokozi wetu atakapokuja katika mawingu ya mbinguni na nguvu na utukufu mwingi.
imeandikwa Swahili hapo, Swahili Kenya. Hii hapa. Ukichagua hiyo lugha itakusaidia wewe kuweza kusikia kwa lugha ya Kiswahili. Kumbuka, cha kwanza hakikisha umeplay, hakikisha cha kwanza labda nirudie darasa langu.
Wakati kaka yangu
Cha kwanza kabisa nenda katika menu, alafu kisha kwenda kwenye menu nenda kwenye read loud, alafu ndio unabonyeza hapa, alafu unachagua lugha.
Sura ya 4 Kuliacha kanisa la Methodist. Familia ya baba yangu bado ilikuwa ikihudhuria kanisa la Methodist mara zingine, na
Kwa mfano tukiweka lugha ya Kiingereza utasikia vitu vya ajabu sana. Lugha ya Kiingereza. Hapo kwenye lugha ya Kiingereza itasoma.
Na pia mikutano ya madarasa iliyofanyika katika nyumba za watu binafsi. Jioni moja ndugu yangu Robert na mimi
Sasa hapo akili bandia inashindwa kusoma kwa sababu umeiambia isome kwa lugha ya Kiingereza wakati waraka unaosomwa ni wa lugha ya Kiswahili. Itakusomea vitu vya ajabu kama unavyosikia.
tulienda kwenye mkutano wa darasa. Mzee kiongozi alikuwepo. Ilipofika zamu ya kaka yangu, alizungumza kwa unyenyekevu mkubwa, lakini kwa uwazi, juu
Nadhani nasikia vitu vya ajabu, na mara nyingi wengi niliwaambia kwamba huwezi ukatumia hii kusoma vitabu vya Kiswahili, lakini kwa sasa hapana. Wamesha update, wameleta lugha zote ambazo ni lugha kuu duniani. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kwamba kama waraka wako ni wa Kiingereza unataka kusoma, utakutana na lugha ya Kiingereza hapa. Utachagua lugha ya Kiingereza na mara nyingi zinakuja katika lugha ya Kiingereza. Lakini kama waraka ni wa Kiswahili, ukibonyeza play na ukasoma, ukaiambia isome kwa lugha iliyopo ya Kiingereza hapo kwenye play, itakuletea vitu vya ajabu kama unavyosikia hivyo.
ya umuhimu wa uimara mkamilifu.
Lakini cha kufanya sasa ndio kama narudia tena, ukishakuwa umeshachagua kule read loud, na hapa juu kuna neno linaonekana read loud hapo, ina maana moja kwa moja hiki kimenyu hapa chini kitakuja hiki ambacho hiki sasa kitakusaidia wewe kukibonyeza ili kupata lugha. Kwa baada ya hapo sasa tunaenda katika lugha ya Swahili. Hapa tuko katika English sasa hivi, English United States. Na mara nyingi huwa inakuwa ndio hiyo unapoipakua application. Kwa cha kufanya nenda katika Swahili Kenya, wameandika Swahili Kenya. Wao wanajua kwamba Kiswahili ni cha Kenya tu, lakini sisi tunajua Kiswahili kimeanzia wapi. Unaona? Lakini basi haigongani kwa sababu dunia yote hii sasa hivi inaongea Kiswahili na wanajifunza Kiswahili kwa sehemu mbalimbali. Hakuna sehemu ambapo hawajifunzi Kiswahili, la wanatambua kwamba Kiswahili kinachoongewa humu ni kimetoka Kenya, hatuwezi kujua sasa. Lakini ukweli ni kwamba Kiswahili ndicho kinachoongewa unapochagua waraka wa Kiswahili. Kwa hiyo hapo utabonyeza, ukishabonyeza hicho kitufe kitakuja cha blue,
kamilifu wa kukutana na Mwokozi wetu atakapokuja katika mawingu ya mbinguni na nguvu na utukufu mwingi.
halafu utafunga hapa kwa kubonyeza hapa choose language, utafunga hapo.
Wakati kaka yangu akiwa anaongea, taa ya mbinguni iliwaka.
Utasikia Kiswahili kinaongewa sasa vizuri kwa Kwa sababu sasa inasoma kwa lugha ya Kiswahili. Ukichanganya madawa utapata lugha nzuri, utasikia vitu vya ajabu. Hakikisha na unapohama, unapotaka kwenda kusoma waraka wa Kiingereza, hakikisha umerudi kwenye language, umechagua language kwa lugha ya Kiingereza cha Marekani au cha Uingereza utakavyopenda. Lakini kama waraka huu unafungua ni wa Kiswahili, narudia tena, hakikisha ya kwamba unapofungua badilisha lugha kwenda Kiswahili. Utasikia vizuri kwa Kiswahili kizuri na inafurahisha kwa sababu kusikiliza ni rahisi kuliko kusoma. Kusoma inachosha. Wakati mwingine hata unaendesha gari, unaweza kuwa unafanya kazi kwa mama jikoni, kwa kina baba, labda unafanya kazi yote ile, labda carpentry whatever, labda kama unafanya kazi za kompyuta, unafanya kazi ambazo unakuwa busy, ni rahisi kuwa unasikiliza. Au basi kama umeamka asubuhi kitandani unaweza ukasikiliza, lakini inapendeza pia jioni kabla ya kulala. Mimi napendelea sana kuweka kitabu nasikiliza. Ninapata vitu vingi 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 kwenye vitabu, na hasa vitabu hivi. Na kwa namna hii inakusaidia kukua kiroho, lakini pia kuongeza maarifa mbalimbali ambayo itakusaidia katika kazi nyingi sana, kilimo, ufugaji, masuala ya kompyuta, utandawazi, mambo mbalimbali, biashara, unaona, madini. Kuna elimu nyingi sana zipo katika vitabu, na vitabu vimeficha mambo mengi. Kwa hiyo jifunze kusikiliza vitabu. Na kipindi kingine tena nitawafundisha namna ya kutafasiri kitabu chote kizima kwa haraka kwa kutumia akili bandia, Artificial Intelligence. Ujio wa akili bandia umepindua na kuleta mapinduzi makubwa sana duniani kuliko watu wanavyojua. Na usipojifunza kwa kweli baadaye utaachwa. Utashangaa watu wamehamia katika mambo mengi na wanafanya kwa haraka, lakini wewe bado umeng'ang'ania katika vitu vya zamani. Jifunze artificial intelligence, akili bandia. Utajua vitu vingi. Ukihitaji ni kufundisha, njoo tunaanzisha darasa, tutakuwa na chuo cha kufundisha kompyuta. Na chuo hiki karibu kitaanza hivi karibuni, na waalika wote njoo jifunze kompyuta kwa kina, ujue pia hata kutumia simu yako vizuri. Darasa litaanza hivi karibuni, tayari tumeshaanza kusajili wanafunzi, na pia tunatafuta usajili ambao tukishakamilisha usajili ambapo ukimaliza utapata cheti. Mungu akubariki sana.
Juu ya uso wake wenye rangi ya kawaida, alionekana kubebwa na Roho juu ya mazingira ya sasa, na aliongea kana kwamba yupo mbele ya Yesu. Nilipoitwa kuzungumza, niliamka nikiwa huru kiroho na moyo uliojaa upendo na amani.
Basi shukrani nyingi sana zinaenda kwa Mama Grace Momad aliyeko New Jersey Marekani, ambaye naye tuseme ndio amechangia kwa asilimia kubwa kuwezesha utafasiri wa hiki kitabu, na kitabu hiki kimefanyiwa kazi ya utafasiri na watu wengi kama nilivyosema, sio mtu mmoja wala watu wawili, lakini ni watu kadha wa kadha kama unavyoona hapo ambao wameshiriki dunia nzima. Lakini mwezeshaji mkuu ni Mama Grace Momad ambaye yuko hapo New Jersey Marekani. Baraka zote zimfikie yeye na familia yake, baba na watoto. Kwa kweli tunabarikiwa sana na kitabu hiki, na tunaanza sasa kuona namna gani kumbe kompyuta inaweza kutusaidia kuweza kukuza maarifa ya kiroho na ya kimwili pia. Hawa wote unaoona hapa ndio wahusika. Kuna washauri, watafasiri, wahariri, teknolojia, wenye kutia moyo, maombi, wote hapo unaoona orodha hiyo wamehusika katika kitabu hiki katika kuitafasiri. Lakini maandishi haya yote yaliandikwa na Ellen G. White ambaye ni nabii ambaye ujumbe alipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo washiriki hawa hawakuandika chochote ila walitafasiri. Na mimi JombaT wanapenda kuniita, lakini Uncle Tondo au Matondo Lame Sultani katika namba 24 hapo nimehusika katika kukiweka kitabu kikiwa na muonekano sasa unaoona, kiwe na sura, michoro, picha, kila kitu, kurasa, yani mpangilio wote unaoona hapo mpaka unaonekana hivi. Nimehusika pamoja na studio yetu kama unavyoweza kuona hapa. Tunaita Kidijiti Multimedia Studio. Kwa sasa tuna tawi letu Nyasubi Kahama. Kwa hiyo tunawaalika wote wanahitaji kutengenezewa machapisho, karibuni na Mungu awabariki sana. Kitabu hiki ni kizuri, kama utaweza kukipata utafurahia. Ni magombo 9 yenye kurasa, kila gombo kurasa 900 mpaka 1000. Fika ofisini kwetu utakipata na utaweza kujisikiliza na kujisomea. Kitakubariki sana. Hiki kitabu kinauzwa hela nyingi mno katika mtindo wa hard copy, yani kilichochapishwa. Lakini soft copy Ziko flash zinapatikana na memory card. Njoo ofisini, chukua, soma na wapendwa huko, mfurahie. Ziko shuhuda nyingi ziliandikwa na Mama White, watu wengi hawajasoma na kusikiliza makanisani. Karibuni, fikeni ofisini kwetu hapa muweze kubarikiwa. Kitabu hiki kitakuwa baraka sana kwenu. Ninawaalika makanisa yote muje. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo, amen.